Ninataka kuzungumzia jambo la hatima ya mtu siku ya leo. Kila mtu ako na maono katika maisha yake, na kila mtu anapenda na anatamani ile maono yake iwe halisi, ionekane kwenye maisha yake. Kila mtu ana ndoto. Katika safari ya hatima yako, yale mapito na vikwazo uwaga vinakutoa kwenye njia, unaanza kucompromise. Kwa Kiswahili ni kufanya mambo chini ya kiwango chako, ukachukua njia hata iliyo hatari kwa sababu ya kufika mahali unapofanya nini, unapokwenda. Nisikilize vizuri, katika hatima yako unahitaji mtu mmoja peke yake, ndio mpango wa Mungu ulivyo. Aidha kwenye biashara, aidha kwenye masomo, mahusiano, unahitaji mtu mmoja peke yake aliyetangulia mahala kwa sababu ya kukushika nini? Kwa sababu ya kukushika nini? Na mimi nimekuja na message hii leo kwamba Mungu akakuandalie mtu yule yule ambaye ni sahihi kwa ajili ya kukushika mkono, kukuinua, kukuweka katika hatima yako leo kwa jina la Yesu. Hebu soma kwenye Biblia vizuri. Nataka nizungumze na mtu. Soma kwenye Biblia vizuri. Tuliingia kwenye matatizo kwa sababu ya baba yetu Adam. Na Mungu alivyotaka kutuletea ukombozi akamchagua nani? Ibrahim. Na baada ya Ibrahim tukampata nani? Kristo. Tulipompata Kristo, alipoenda kukaa mahala pa dhambi yetu, ulimwengu mzima ukafanya nini? Ukaokolewa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Daudi alimhitaji Samueli kwa sababu ya hatima yake. Hakuhitaji watu wengi, alimhitaji nani? Samueli. Sauli alimhitaji nani? Samueli. Elisha alimhitaji Elia. Si kama mtu ananielewa? Si kama mtu ananielewa? Mordekai alimhitaji Esther na Esther alimhitaji Mordekai kwa sababu ya kutoka mahala alipo. Ninazungumza na mtu ambaye yuko hapa kwa sababu shetani amekuwa akikuletea watu tofauti tofauti wa kukutoa kwenye njia. Mungu amenipa message yako leo kwamba yule anayetakikana kwenye maisha yako, ikiwa kwenye biashara, ikiwa kwenye kazi, ikiwa kwenye ndoa, leo unaondoka naye hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hatima za watu wengi zimeyumba kwa sababu ya kutokuwa na focus, hawana msimamo, hawajui nini wanataka. Umenielewa? Umenielewa? Na ndio maana hata walokole wengi wamekuwa wazurulaji. Walokole wengi ni wazurulaji. They don't have a permanent place to worship. Hawajawahi kuchagua mentor wao kwamba mentor wangu ni huyu. Sio umeelewa? Lakini kwamba huyu ndo atakuwa mentor wangu, nitakaa naye ni mpaka nifike safari yangu. Utamkuta leo yuko kwenye kanisa fulani, kesho yuko kwenye kanisa fulani, kesho, yani katika mwezi mmoja unaweza amezungukia makanisa 7. Huyu hawezi kufanikiwa hata kama angefanya vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamkumbuka Nehemia alipotaka kujenga ukuta wa Jerusalem? Alimwambia Mungu, nipe kibali kwa mfalme, maana nilikuwa mnyweshaji wake, nikajenge nini? Nikajenge Jerusalem. Na Mungu akampa kibali na kweli alijenga. Nimekuja na ujumbe huu, najua kuna mtu ambaye ataenda kuinuliwa na Mungu siku ya leo. Mupe Yesu makofi, haleluya. Twende katika kitabu cha Joshua sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 16. Inasema hivi, nisikilize vizuri. Basi sasa twaeni watu 10 na ngapi? 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Sawa? Wana wa Israeli walikuwa na makabila 12. Kila kabila lilikuwa na mtu huyu. Nisikilize vizuri. Mungu hakuambia waombe. Hakuambia ingieni kwenye maombi wana wa Israeli ili kusudi mupate kuvuka. Mungu anajua katika grupu la watu, watu wenye matatizo hawakosekani. Watu wenye shida hawakosekani. Wambea na waongo hawakosekani. Wavuta sigara hawakosekani. Wanywa pombe Hawakosekani. Tunakuwa sawa sio kwa sababu yetu, lakini kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Tunakuwa sawa kwa sababu ya msalaba. Tunakuwa sawa kwa sababu Yesu alikufa kwa sababu yetu sote. Ndio maana nataka nizungumze leo kwamba mwambie rafiki yako unahitaji mtu mmoja. Nisikilize vizuri. Wakati wanatoka akamwambia jichagulieni watu 12, kwa sababu Mungu anajua akishughulika na watu wote atawaua. He will kill them. Anajua akishughulika na mtu mmoja mmoja watu watakufa. Na ndio maana uwaga anachukua mtu mmoja ambaye atakayesimama kwa ajili ya watu wengi. Anasimama kwa ajili ya watu wengi. Na ndio maana niseme hata kama umekunywa bia, kwa sababu nabii amesimama kwa ajili yako, neema ya Mungu itaondoka pamoja na wewe. Itakutengeneza mpaka usimame, itakutengeneza mpaka uwe mtakatifu, na baraka yako utaipata. Sijui kama mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. O mako ya terebobonda. Sijui kama mtu ananielewa. Unajua lazima tuhubiri injili ya nini? Ya kweli. Na ili kusudi watu waokolewe lazima wajue wanaokokaje. Ndio maana watu wanakimbia kanisani kwa sababu wanajitahidi wao na hawawezi kujitahidi. Wakijaribu wanajikuta wako pale pale. Leo ninakupa habari njema. Kuna aliyesimama kwa ajili yako, kuna aliyesulubiwa kwa ajili yako, kuna aliyemwaga damu kwa ajili yako. Yuko ambaye ametangulia mbele yako katika jina la Yesu. Labda niseme hivi, Mungu anasema hivi, chagueni watu 12. Wacha nisome vizuri Unanisikiliza vizuri? Unajua kuna watu wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya kitu kinaitwa guilty conscience, dhamira ya kujihukumu. Na mahubiri yetu yamekuwa ya kuwahukumu watu na hatujui kwamba tunawaua zaidi badala ya kuwatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaniruhusu niendelee kuzungumza? Ninajua kuna vijana watakuwa na ujasiri hapa na Mungu ataenda kuwatengeneza. Baadaye mtakuwa kuwa viongozi wakubwa, baadaye mtakuwa washuhudiaji wakubwa, na mtasema asingekuwa Mungu kuwa pamoja nami nisingekuwa mahala nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu nani? Mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu, nayo yatasimama kwa chungu. Nisikilize vizuri. Ninazungumzia hatima, Ninazungumzia hatima. Mungu amewaambia wana wa Israeli kwamba alimwambia Ibrahimu watakaa miaka 400 utumwani, sawa? Na baada ya miaka 400 atawatoa katika utumwa, atawapeleka katika nchi inayomiminika maziwa na nini? Na asali. Nchi ya maziwa na asali ipo, lakini swala njia ya kupita kwenda katika nchi ile ndo tatizo. Na tatizo ni nani kiongozi wako anayekuongoza kwenda katika nchi ile? Kwa sababu wapelelezi wamesema nchi ni njema na matunda tumeyakuta, nchi inazaa vizuri, lakini tatizo kuna majitu makubwa. Unahitaji mtu kama Joshua anayesimamisha jua, anayesema wewe jua simama, hawa watu wangu waingie, hawa watu wangu wanaingia kwa ahadi ya Mungu. Akapaya Joshua kuambia kwamba hebu twendeni tukaombe, maana anajua waombaji hapa hawapo. Hakuna mtu anaweza akaomba. Mtu amelala na njaa huwezi ukamwambia aombe. Mtu anadaiwa kodi ya nyumba huwezi ukamwambia aombe. Mtu anadaiwa ada ya watoto wake huwezi kumwambia aombe. Anahitaji mtu mmoja aliyetengenezwa na Mungu kwa sababu ya kutangulia mbele yake, ya kusafisha njia, kama Yohana Mbatizaji alivyotengenezwa, akasema utatangulia mbele ya Bwana, utashusha kila mabonde, utajaza kila milima. Ninasema kuna familia moja hapa ambayo imehangaika muda mrefu, ambayo imepata shida muda mrefu. Nasema leo suluhisho lipo. Usifikirie madhaifu yako, angalia msalaba, angalia jina la Yesu, angalia damu ya Yesu. Mungu anakupenda upeo zaidi unavyojipenda kwa jina la Yesu. Ninaongea na mtu. Ile injili ya kumwambia mtu funga na kuomba upate mpenyo, hata angefunga atapata vidonda vya tumbo. Anahitaji mtu kama Rahabu ambaye alisema utawaponya ndugu ya baba yangu, waweke katika Nyumba ile hawakuambiwa kutubu kwa sababu ya Rahabu. Waliingizwa katika nyumba wakapona, waliingizwa katika chumba wakapona. Katika jina la Yesu Kristo, ninaona kuna mtu unafichwa katika chumba, unawekwa katika hatima, unawekwa. Oh, ya. Unaelewa maana ya good news? Unaelewa maana ya habari njema? Habari njema ni kusamehewa deni ambalo hukuweza kulipa. Ambia Bwana, benki wanakudai shilingi ngapi? Milioni 10. Na uliweka dhamana nyumba. Lini wanauza? Kesho. Anakuambia nimelipa na anaondoka. Hiyo ndo habari nini? Ulilipiwa deni lako la jana na leo na la kesho. Damu iko kwa ajili yako. Usijihesabie haki kwa matendo. Sema, e Mungu, umetangulia mbele yangu, niinulie mtu atakayetangulia mbele yangu. Adui zangu waaibike, adui zangu waliosubiri anguko langu waone ninanawiri, na wajue Mungu wangu hana ubaguzi, haangalii nje, anaangalia ndani. Ninakupenda lakini roho ina nguvu, lakini mwili ni dhaifu. Nitie nguvu mtu wa kunisaidia katika jina la Yesu. Inua kuhani wa kutangulia mbele yangu. Inua kuhani wa kutangulia mbele yangu. Katika kabila langu inua mtu, katika familia yangu inua mtu, kati ya watoto wangu inua mtu. Maana Baba ninakupenda, ninahitaji kuingia katika nchi ya hatima yangu katika jina la Yesu. Mungu anasema chagueni watu. Utanielewa nitakapomaliza hii injili. Na kuanzia leo nikimaliza hii hutajihukumu. Nasema hutafanya nini? Na ukiacha kujihukumu maana yake umeanza kushinda. Kwa sababu shetani anafanya kazi kwa dhamira ya kujihukumu, ya kukuambia hufai, huwezi kufika mahala. Wewe mwambie shetani, wewe ulikuwa Lucifer na leo ni shetani, unasubiriwa hukumu. Mimi niko na second chance. Hata kama nimekosea jana, kuna damu ya kunisafisha. Hata kama nimeanguka jana, kuna damu ya Yesu Kristo. Hata kama nimekosea jana, neema ya Kristo iko kwa ajili yangu. Achana na mimi, maana najua kuna aliyetangulia mbele yangu. Ninaingia kwenye nchi ya ahadi kwa mbwembwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya! Unajua watu hawaponi ugonjwa kwa sababu wanaanza na toba. Kabla ya kwenda kwa Mungu anaanza kuangalia maanguko yote aliyoanguka. Anataka kupata kazi, anaanza kutubu kwanza. Baba nisamehe, nilianguka kwenye uzinzi, nilichepuka. Ho, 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 ho. He Baba nisafishe. Sema Baba nakushukuru kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaita damu ya Yesu sasa hivi. Ninaita damu ya Yesu kwa ajili ya kulipa deni. Oh, haleluya. Mwana wa Mungu akikuweka huru, unakuwa huru kweli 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 kweli. Ninasema unahitaji mtu mmoja. Let me give you the revelation. Adam baada ya kuanguka akamwambia, umefanya nini? Mwanamke uliyenipa. Kuna mtu ananielewa? Adam uko wapi? Akasema niko uchi. Nani aliyekuambia uko uchi? Au umekula lile tunda lilokuzuia? Ni mwanamke uliyenipa. Kuna toba hapo? Pale pana toba. Pale pana lawama, kumlaumu Mungu, kwa nini uliniumbia mwanamke? Nilikwambia uniumbie, ndo maana yake. Ambia hilo Mungu ni la kwako. Ulinilaza usingizi mwenyewe. Hata ndo maana mnachoka kuomba, kwa sababu unataka kuomba umshawishi Mungu ujisikie kahisia ka utakatifu. Nisikilize, utakatifu hauhitaji hisia. Hata kama una huzuni bado we ni mtakatifu. Hata kama una huzuni bado we ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama una huzuni wewe bado ni mtakatifu. Kuna watu wamechoka kuomba kwa sababu wanataka wapige magoti alafu Mungu aseme, mwanangu, nimeyaona maombi yako, nimekushushia nguvu leo, nenda kanyanyue viwete. Kuna watu wanasubiria hivyo. Nisikilize vizuri, kwa imani tutanyanyua viwete hata kama tuna huzuni. Kwa imani tutatajirika hata kama. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Huwezi kuwa na furaha kila siku.
Huwezi kuwa na hisia njema kila siku. Huwezi kuwa hivyo. Cha msingi ni imani. Cha msingi ni ukiri wako. Cha msingi unavyosema kwamba sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makubwa ya Mungu. Hakuna silaha yoyote itakayonyanyuka kinyume nami itakayofanikiwa. Adui zangu watakuja kwa njia moja, kwa njia saba lazima muanguke. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unamalizia unasema, nimebarikiwa mjini, nimebarikiwa Segerea, nimebarikiwa Magomeni, nimebarikiwa Tandale, nimebarikiwa Kigamboni, nimebarikiwa Ilala, nimebarikiwa Ubungo. Bwana Yesu asifiwe. Niliye naye ana nguvu zaidi ya adui zangu wote. Iwe ninaona au sioni, yeye yuko pamoja nami. Ndio maana Daudi alisema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami. Ninaona kuna familia leo inatajirishwa hapa. Ninaona kuna familia inatajirishwa. Ninaona kuna familia inapata furaha siku ya leo. Ninaona wafanyabiashara watapata faida hapa. Ninaona wasiokuwa na kazi wanapata kazi. Ninaona wagonjwa wanapata afya siku ya leo. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Hamwezi kuwa watu wa huzuni. Mnakuwa na huzuni kwa sababu mnadhani nyinyi mnaweza mkajiokoa. Mnakuwa na huzuni kwa sababu mnasema maombi yako yanakuchomoa mahala ulipo. Kila siku una mistari ya maombi. Kuna wakati unapiga sala ya Bwana na unalala na Mungu bado anakulinda. Labda ningoja nikwambie kitu hivi. Nisikilize vizuri. Wakati bado wewe uko dhambini, ulipata tatizo lolote? Ulikufa? Wachawi walikuweza? Ulikuwa unaomba? Ulikuwa uombi? Leo umeokoka, Mungu akuache na umeokoka, uko ndani ya ufalme wake. Nikuhakikishie, ukiwa ndani ya Yesu, yeye ndo in charge wa maisha yako, yeye ndo mlinzi wa maisha yako, yeye ndo anakupigania. Ndio maana kuna watu hata kanisani wakija wanakuja na mawazo yao. Nikwambie imekwisha. Wewe uliokolewa, wewe fanya mipango yako ya biashara, fanya mipango yako ya kazi. Ukija hapa ruka, mwambie Mungu asante, mimi niko salama kwa jina la Yesu. Nirudi kwa Adam. Adam alitubu. Alitubu. Hawa alitubu. Hawa alipoulizwa akasema nyoka ndo amefanya nini? Na wakati walizungumza naye kwa muda mrefu. Walizungumza, nenda kwenye kitabu cha Mwanzo. Mungu amesema, akasema hajasema, tukila hii tutakufa. Akasema Mungu amedanganya hivi na hivi. Walikuwa na mazungumzo, hawakudanganyana. Walielewana. Eti Mungu amesema hamwezi kula matunda yote ya mti huu? Akasema hapana, twaweza kula yote isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana amesema siku tutakapokula tutakufa. Akasema huyu Mungu naye anawadanganya, hamwezi kufa. Amesema uongo. Anasema kweli? Una uhakika? Hakumwita shetani akina dada, anasema una uhakika sheta? Maana hakulimalizia ile jina la shetani. Lakini akasema una uhakika sheta? Akasema eh. Sinajua kina dada ndio wanapoongea hivyo siku hizi. Naona hiyo aliitoa kwenye bustani ya Edeni eti. Kwa walikuwa marafiki wale. Wakazungumza, ndo akaenda kumwambia nani? Mumewe zile story. Baadaye Mungu anamuuliza, anasema nyoka amefanya nini? Amelidanganya. Walitubu. Kilichofuata, Mungu akachukua kondoo akamchinja kwa sababu yao. Akamchinja, akaua mnyama kwa sababu yao. Hawakutubu. Nataka nikufungue macho mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Umekaa mbali na Mungu kwa sababu ya kujitahidi kwako. Na ndio maana unashindwa kwenda mbele, kwa sababu unatumia nguvu nyingi kutaka kuwa mtakatifu. Adam na Hawa hawakutubu, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu waendelee kuishi, alichinja mnyama kwa sababu yao, na ilikuwa ni unabii wa Yesu Kristo atakuja kuwa mwana kondoo kwa sababu yetu.
It was a prophetic ilipofanyika kwenye bustani ya Edeni, kwamba hata hawa watu wakinikataa wakatupiana mizigo kwamba asingekuwa huyu, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo amechinjwa kwa ajili yako, uko salama. Unajua upendo wa Mungu kwako ni mkubwa kuliko unavyoweza kudhani. Wacha kuhesabu dhambi zako. Wacha kuhesabu dhambi zako. Hesabu ukubwa wa neema ya Mungu. Hesabu ukubwa na upendo wake. Usiangalie makosa. Makosa yanaondokaga taratibu kwa sababu yako kwenye akili. Ndio maana Paulo anasema fanyweni upya akili zenu. Tatizo sio roho yako iko salama. Utakapobadilika jinsi ya kuwa na mtazamo wa kimungu, ile hali ya dhambi itaondoka yenyewe. Itaondoka yenyewe. Nasema umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema umebarikiwa katika jina la Yesu. Nasema umeinuliwa kwa jina la Yesu. Umetajirishwa kwa jina la Yesu. Kuna ufunuo hapa kidogo. Anasema hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Kwanza wakatangulia mbele ya nani? Wakatangulia mbele ya watu. Wale ambao Mungu amewachagua, amewatengeneza kwa sababu ya nini? Ya watu. Kuna mtu katengenezwa kwa ajili yako. Kuna mtu katengenezwa kwa ajili yako. Yuko katengenezwa kwa ajili yako. Inasema basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake za kufurika wakati wote wa mavuno. Nisikilize vizuri hapa. Mungu amewachukua wana wa Israeli wakati wa masika, wakati wa nini? Wa mvua, ambapo mto wa Jordani ndo unajaa. Ukifika lazima uogope, kwa sababu mto umefurika, umejaa. Halafu Mungu anasema sasa ninakuchukua kwenda wapi? Katika hatima yako. Ninakuchukua katika hatima yako, lakini mto wa Jordan unakwambia hutavuka kwa sababu mto umefurika mpaka katika kingo zake. Haiwezekani kuvuka. Haiwezekani. Na Jordan ni mto ambao ni mrefu. Hauwezi kuvuka. Leo Mungu anasema sasa ninataka kuonyesha watu hawa kwamba mimi ni Mungu, kwa sababu mimi ninatengeneza njia mahala ambapo hapana nini? Hapana njia. Siku zote Mungu akitaka kukutendea jambo, ataruhusu ugumu uwe mkubwa zaidi kuliko uwezo wako, ili kusudi utakapovuka hutajisifu wewe, utajua ni Mungu ndo amekuvusha mahala hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Joshua, hao watu waliochaguliwa walibebe sanduku, wakifika wao miguu yao ikanyage kwenye nini? Kwenye maji. Hao waliochaguliwa watakapokanyaga kwenye maji, maji yatapungua, na maji ambayo yalikuwa yanashuka hayatashuka, na mahala pa kupita patafanya nini? Patapatikana. Nataka nikupe ufunuo hapa. Ile njia ya Jordani walipita mpaka wavuta bange wa Israeli. Walivuka makahaba ambao ni wana wa Israeli. Walivuka wanafiki na waongo. Ni kwa sababu Mungu hakuangalia wao, aliangalia mtu aliyetangulia. Ndio maana neno nasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme bilionea, nimeitwa, niko gado, nimesimama na Mungu, nimetangulia mbele yako, nimekanyaga kwa maji, nimekanyaga katika ukingo. Ninakuhakikishia biashara yako lazima iende. Mungu anakutengenezea njia mahala ambapo hapana njia. Biashara yako iliyokuwa haifanyi kazi itafanya kazi. Kwa wafanyabiashara mtapata faida, kwa wanaofanya kazi utapata promotion, wanaohitaji waume utapata mume, unahitaji kupona utapona, maana una miaka mingi ya kuishi. Laana ya umaskini lazima iondoke, maana maji ya ukingo wa Jordani yametindika. Ndio maana nikasema unahitaji mtu mmoja Peke yake siku ya leo, na Mungu amekuinulia madhabahu hii, na Mungu amekuinulia mtumishi wake ambaye ni Prophet Billionaire. Nikitamka neno, lazima maisha yako ifunguke, lazima baraka uipate, kwa sababu nimeitwa na Mungu kwa ajili yako, ninaomba kwa ajili yako, ninatumika kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka kwenye maisha yako, ninatamka kuinuliwa kwenye maisha yako, ninatamka neema kwenye maisha yako, ninatamka utajiri kwenye maisha yako, ninatamka uzima kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote waseme yeah!
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.